Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kukusha alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Na kama ilivyoada hichi kipindi hewani ni J Sport, kipindi ambacho kinakusogezea habari zote za michezo, na leo tunakwenda kuangazia mchezo wa timu ya taifa ya Kenya, anaizungumzia Harambee Stars pamoja na timu ya taifa ya Madagascar, ambapo mchezo umetamatika hapo jana baada ya maneno mengi sana kuzungumzwa, hususan kwa watu wa Kenya wakisema kwamba wanakwenda kumpiga Madagascar mapema kabisa, lakini yale yaliyosemwa yamekuwa ndivyo sivyo, na tumeona bwana, mchezo huo ulianza mnamo saa 11 na kutamatika saa 1 na dakika 45, na hii ni kutokana na mchezo huo kuchezwa kwa dakika 90 na kumalizika kwa goli 1-1, ambapo bwana ya timu ya Kenya ilitangulia kupata goli katika dakika ya 48, umeona bwana, kupitia mchezaji wake anajulikana kwa jina la Alphonse Omija ambaye aliunganisha kwa kichwa mpira wa adhabu uliopigwa na mchezaji mwenzio wa Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Boniface Muchiri. Umeona bwana, lakini baadaye kwenye dakika ya 69 timu ya Madagascar ilipata penalty ambapo mchezaji wake Fenohasina Razafimaro, umeona bwana, aliwafungia mkwaju huo wa penalty na kufanya mchezo huo kumalizika dakika 90 wakiwa wamefunga. Sasa kwa haraka haraka tuende tukaangalia takwimu za mchezo huo katika dakika 90. Mashuti ambayo yalipigwa kwa upande wa Kenya, Kenya walipiga mashuti 17, lakini Madagascar walipiga mashuti 12. Mashuti yaliyolenga lango ni matano kwa Kenya, lakini mashuti manne kwa upande wa Madagascar. Lakini possession, umiliki ni ilikuwa asilimia 54 wa Kenya, lakini asilimia 46 kwa upande wa Madagascar. Pasi ambazo walipiga Kenya walipiga pasi 519, lakini kwa upande wa Madagascar wao walipiga pasi 476. Lakini usahihi wa pasi sasa, wanasema pasi accuracy kwa upande wa Kenya wao walikuwa na usahihi wa asilimia 80, lakini kwa upande wa Madagascar walikuwa na usahihi wa asilimia 77. Lakini faulu, Kenya walicheza faulu 20, lakini kwa upande wa Madagascar wao walifanya faulu 14. Lakini kwa upande wa yellow card Kenya hawajapata yellow card, lakini Madagascar walipata yellow card 4. Lakini red card hakuna timu yoyote ambayo ilipata red card. Lakini offside Kenya walikuwa na offside 4, lakini Madagascar wao walikuwa na offside 2. Kona Kenya walipata kona 11, na Madagascar wao walipata kona 2. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika katika dakika 90 kwa kufungana goli 1-1, hatimaye wakaenda kwenye dakika 30 za nyongeza ambapo pia mchezo huo ulitamatika bila kufungana na kubakia magoli yale yale ya awali ambayo walikuwa wamefungana, ambapo ni Kenya 1 na timu ya Madagascar goli 1. Umeona bwana. Sasa kwa matokeo hayo kisababisha mchezo huo kwenda moja kwa moja kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, ambapo katika mikwaju hiyo ya penalty Madagascar ilifanikiwa kuifunga timu ya Kenya, naizungumzia timu ya taifa ya Kenya, timu ya Harambee Stars goli 4, mikwaju minne ya penalty, lakini na wao Kenya wakawa wameambulia mikwaju mitatu ya penalty, na kwa matokeo hayo ikaifanya timu ya Madagascar kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata, na maanisha hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe timu ya Kenya imeingia kwenye hatua ya robo fainali ikitokea kwenye kundi A, ambapo kundi hiyo namba 1 ni Kenya, namba 2 ni Morocco, namba 3 ni DRC Congo, timu namba 4 ni Angola na timu namba 5 ni Zambia. Sasa bwana, kwenye msimamo wao wa kundi ilipomalizika Timu zote zilicheza mechi nne mechi nne nne, na ambapo sasa Kenya wao walifanikiwa kushinda michezo mitatu, lakini walisuluhu mchezo mmoja na wakupoteza, lakini mwisho wa siku wao wakawa na pointi, wakapata pointi 10. Lakini Morocco wao kwenye kundi hilo namba kundi A, Morocco wao pia walicheza michezo minne na walishinda michezo mitatu na wao hawajasuluhu na walipoteza mchezo mmoja, na mchezo ambao walipoteza wao ni dhidi ya Kenya. Na wao wakamaliza mchezo huo, wakamaliza kundi lao wakiwa na pointi 9 ambao ni nafasi ya pili. Lakini kwa timu ambazo hawakufanikiwa kuingia kwenye hatua ya robo finali ni Congo, ambapo wao walicheza mechi nne na walishinda mechi mbili na hawakusuluhu, lakini walifungwa mechi mbili na wakapata bahati ya kupata pointi 6. Na timu nyingine ni timu ya Angola ambao pia wao wenyewe walicheza mechi nne na walishinda mchezo mmoja, wakasuluhu mchezo mmoja na wakafungwa mchezo miwili na wakajipatia pointi 4. Na timu ya mwisho kabisa ni Zambia ambapo wao walicheza michezo minne lakini hawajashinda mchezo wote na hawajasuluhu mchezo wote, lakini wao walifungwa michezo yote minne. Umeona bwana. Sasa kwenye grupu hilo ndio likamfanya Kenya kwenda moja kwa moja kucheza hatua ya robo finali na timu ya Madagascar, ambapo timu ya Madagascar wao wametoka kwenye grupu B, ambapo kwenye grupu B hiyo kulikuwa na timu pia tano, ambapo ni timu ya kwanza ni Tanzania, timu ya pili ni Madagascar, timu ya tatu ni Mauritius, timu ya nne ni Burkina Faso, lakini timu ya tano ni Central Africa. Sasa kwenye grupu hilo, grupu B, timu ya Tanzania ndio ambayo ilikuwa inaongoza kundi, ambapo ilikuwa na pointi 10, ambapo walicheza michezo minne na kushinda michezo mitatu, wakisuluhu mchezo mmoja, lakini bila kufungwa mchezo wowote. Lakini timu ambayo walicheza na Kenya sasa kwenye hatua ya robo finali ambayo ni Madagascar, wao walicheza michezo minne na kushinda michezo miwili, walisuluhu mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja na kupata alama ya pointi 7 na kufanikisha wao kwenda hatua ya robo finali ambapo walikutana na Kenya, na mwisho wa siku Kenya kuchalazwa kupitia mikwaju ya penalti ambapo walishinda mikwaju ya penalti 4 dhidi ya 3. Na timu ambazo zinatokea kwenye grupu B ambapo kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali ni Mauritius, ambapo wao walicheza michezo minne na kufunga michezo miwili, lakini kusuluhu mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja na kupata alama 7. Na timu nyingine ya nne ni Burkina Faso ambao pia wacheza michezo minne na kushinda mchezo mmoja na kusuluhu na kushinda mchezo mmoja lakini hawajasuluhu, lakini walifungwa michezo mitatu wakabahatika kupata pointi 3. Umeona bwana. Na timu ya mwisho ni Central Africa ambapo wao walicheza michezo minne lakini hawajashinda mchezo wote, wakasuluhu mchezo mmoja na kufungwa michezo mitatu na kubahatika kupata pointi 1, ambayo pointi hiyo walipata kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania ambapo walicheza wakatoka sare bila ya kufungana. Umeona bwana. Sasa kama tulivyoona, hayo ndio magrupu mawili ambayo yaliwakutanisha mechi ya mchezo wa jana dhidi ya Kenya pamoja na Madagascar, ambapo tumeona Madagascar walikuwa na alama 7 lakini Kenya walikuwa na alama 10, na watu wengi wa Kenya walizungumza kwamba hilo kundi ni kundi mchekea, ambapo ni kundi jepesi, na wao Kenya wakijisifu kwamba wana uwezo wa kumpiga Madagascar dakika chache tu mara baada ya mchezo kuanza. Lakini mara baada ya mchezo na mara baada ya hizo takwimu ambazo nimeonyesha, tumeona kwamba Kenya wamefungwa na hawajafanikiwa kutinga hatua inayofuata. Sasa mpenzi msikilizaji wa Jikubali TV, kama una lolote katika hilo, usisahau kuweka comment yako chini ya video hii, tuende sawa. Na kama ni mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali TV na hii ni J Sports. Till next time, bye bye.